Nikusalimu salamu mwanamichezo, matumaini yangu itakuwa ubukheri wa afya. Karibu sana, ni siku nyingine tena adhimu ya kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo natamani kusikia kupitia Mpenja TV. Leo tunakwenda kuzungumza kubwa, huenda utakuwa umepata tathmini nyingi na uchambuzi mkubwa kwelikweli kwenye kile ambacho kimeendelea kwa siku za hivi usoni kuhusu usajili wa timu mbalimbali, lakini hapa tunajikita zaidi kuwatazama Simba. Usajili wao umelenga hasa nini kwa mwalimu Robertinho, kufanya marekebisho yapi na kikosi chake kuwa bora kwa msimu unaofuata. Nayezungumza naye hapa ni mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Kwa Instagram unampata kama Ramadhan_Mbwaduke. Narudia mara ya pili, ingia Instagram andika Ramadhan_Mbwaduke, kuna data pale unapata nyingi sana za mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Mimi ni Diego, picha nakupa Justin Kasimba, nazungumza naye hapa. Nafikiri utakuwa na vingi vya kujifunza na kufahamu pia juu ya usajili wa Simba Sports Club na vile ambavyo wanavilenga kufanya msimu unaofuata. Kuna maeneo mengi yamefanywa marekebisho, tafasiri yake huenda bado utakuwa hujaipata kwa nini maeneo hayo yamezingatiwa, basi majibu yake unayapata hapa. Karibu sana. Sisi tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movie Series ambao hao wanapatikana Sinza Madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023 mpya kali zenye uhakika, series na single movie. Fika Bob Park pale utaenjoy kweli kweli. Weekend isiende kinyonge. Bob Park wanarahisisha na weekend yako kwa namna moja ama nyingine. Vunja Bei tuko nao pia, hawa ni wauzaji wa nguo, vifaa vya michezo, viatu. Dar es Salaam hapa ni Sinza Madukani, Kinondoni Studio pale wanapatikana, na mikoa yote Tanzania wanapatikana Vunja Bei. Karibu sana na mengi ya kuzungumza hapa na mzee wa data. Nafikiri tuko kwenye mlengo wa kujifunza na kufahamu na kuzungumza mpira pia. Mzee wa data, karibu.
Shukran, asante sana bana.
Afya.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri bwana Hussein. Yeah.
Ni sahihi kusema mihangaiko ama mapambano?
Nafikiri inategemea na muktadha, malengo yako, lakini nadhani yote ni sahihi kwa sababu yote shughuli za kila siku, shughuli, mihangaiko yote ndo mule mule tu.
Shughuli basi tuweke sema shughuli tunakwenda.
Yeah.
Mimi huwa na utaratibu wa kupita pale kwenye page yako ya Instagram ya Ramadhan_Mbwaduke na kula madini mengi sana pale. Ninapoishi mimi nakaa na wadau wengi wa soka. Basi kila ubishi wangu mimi naubishana nao, mimi reference yangu ni pale.
Du, shukran, shukran jazilan.
Naruka nao.
Kama unafanya hivyo, shukran. Tunajitahidi kadri inavyowezekana. Yeah, ili kugusa mawili matatu kuhusiana na michezo hususan football kadri ya Allah muumba aliyotujalia. Yeah.
Na wanamichezo wapite pale.
Hakika. Ukifanya hivi itakuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Yeah.
Ana hongera sana kwa kazi nzuri Mbwaduke.
Asante sana.
Nimekutafuta leo tuzungumze kuhusu Simba.
Ndio.
Simba wamefanya usajili mkubwa na maboresho mengi maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Malengo yao ukimsikiliza meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ni kufanya vizuri kwenye Super League ambao watashiriki msimu huu.
Yeah. Yeah.
Ligi kuu ya NBC, Champions League pia wanashiriki na kombe la Azam Sports ambayo ni kombe la hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa namna ambavyo unautazama usajili wa Simba, unaona usajili ambao umezingatia nini hasa kwa mwalimu Robertinho Oliveira?
Yeah. Jambo la kwanza, umesadifu ukubwa wa Simba. Ili kwanza naona ndo la kwanza.
Umesadifu ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba kwa sababu lazima ufanye usajili unaoendana na hadhi ya timu, status kwa wakati husika. Hapa tunapozungumza Simba katika klabu zote unazojua barani Afrika, zote katika mashirikisho wanachama 54 barani Afrika na klabu zake zote ukizipanga hizi kwenye foleni, Simba ni ya saba kwa ubora kwa mujibu wa vigezo vya CAF. Yes. Ingawa kwa watu wengine na wachanganya wanaona mbona nasema ya 9. Yes. Iko hivi. Kwa kawaida shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye utaratibu wake wa kupanga ranks, orodha ile, utaratibu unatokana na msimu husika ilivyo. Isipokuwa sasa katika upangaji ratiba zake ambao huo unazingatia timu 10 zile za juu katika kuna kitu inaitwa seeding kwenye kupanga makundi hivi zinazingatiwa zile timu 10 kubwa kwa wakati kwa msimu husika, maana zenyewe zinatanguliwa kuweka kwenye pots zile, kwenye vifungu vichungu chungu wakati wa upangaji ratiba. Lakini pia mwanzoni kwenye zile mechi tunasema preliminaries za utangulizi, mimi nasemaga kwa lugha rahisi tu, mechi za kuondoa vibonde. Yes, zile lengo lake kuondoa vibonde.
Kwa lugha rahisi ni kuondoa vibonde.
Kuondoa vibonde ziende kwa timu ambazo zina qualify kwa ajili ya makundi.
Bonde.
Makundi pale ndo rasmi sasa michuano inaanza. Iwe ya shirikisho, iwe ligi ya mabingwa.
Ndio mzigo unakuwa mzito pale.
Na ndio maana pointi zinapatikana kwenye makundi, ndio maana fedha zinapatikana kwenye makundi, ndio maana mdhamini anaanza kuzimiliki mechi na CAF wenyewe kwenye makundi. Hizi nyingine hizi wamiliki ni timu zenyewe. Sijui ushanielewa vizuri. Sasa hayo hufanyika kwa kuzingatia kwamba kama wewe nafasi yako kwa mfano iko katika top 10 au nafasi yoyote ile, Athari zake zinaonekana katika the following season. Yaani kwa msimu unaofuatia ndo athari zake. Kwa hiyo kwenye masuala ya upangaji ratiba, Simba kuitwa ya saba itaonekana, itaakisi kwenye upangaji wa ratiba za CAF kwenye michuano ya 2024-25, msimu wa 24-25. Ila hapa tunapozungumza ndiyo ya saba, lakini kwenye upangaji wa ratiba inakuwa considered kama ya tisa kutokana na kile ambacho alifanya mwisho wa siku katika msimu wa 22-23. Hapa sijui nimeeleka vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo Simba kiuhalisia ya saba, lakini katika upangaji ratiba wa saba, kuwa nafasi yake ya saba utaonekana katika msimu wa 24-25 pindi ikiqualify kwa michuano ya CAF. Kwa msimu huu wa 23-24 kinachoangaliwa ni kile kilichotokana na kile walichofanya katika msimu uliopita 22-23. Msimu wa 22-23 uliangalia 21-22. Hapa nadhani watu waelewe sasa. Ndio maana inategemea sasa unataka kusemaje. Ukiangalia taratibu za CAF katika hiyo upangaji ratiba na michuano yake, hapa Simba wanahesabu kile kilichotokea kufikia msimu wa 22-23. Si ndio? Ambayo ni ya tisa kutokana na performance iliyotokana na 21-22. Ila ilichofanya kufikia 22-23 ambayo kwenye 23-24 ni ya saba, kwenye upangaji ratiba kitaonekana kwenye upangaji wa ratiba wa 24-25. 24-25 itaonekana kwenye 25-26. Kwa Simba ni ya saba, lakini kwenye upangaji ratiba CAF hawazingatii nafasi hii mpya ya Simba ya saba. Inazingatia nafasi iliyokuwapo Simba awali ambayo ni ya tisa.
Tisa. Kwa hiyo ya saba tunaanza kuhesabu msimu unaofuata.
Kwa ndio maana kuna watu wanachanganyikiwa, Simba ya saba ya tisa, Simba ya saba, ila kwenye taratibu za upangaji ratiba ya tisa. Kama vile ligi kuu, amini ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi hapa ni ya sita. Uzuri wake hata ilikokuwa pia ilikuwa ya sita. Ndio, baada ya kuiporomosha DRC. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuongea vizuri kidogo kwa sababu unaona watu wanavuruga.
Tuwekane sawa.
Hata Yanga ya 16, lakini katika upangaji ratiba inakuwa considered kama ya 18.
Okay.
Hii 16 yake itaanza kuonekana kwenye mipangilio ya ratiba ya CAF msimu wa 24-25 kama ita qualify kwenda kwenye ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho katika huo msimu wa 24-25. Kwa hiyo tukizungumza kiuhalisia hapa tulipo, Yanga iko katika top 20 ni ya 16. Lakini tukija kitaalamu sasa kwenye upangaji wa ratiba wa CAF, hii ya 16 yake hai considered sasa katika upangaji ratiba, ita consider ilivyokuwa ya 18. Na wengine utasikia sasa Yanga ya 18 ya 16. Hapa nimejaribu kufafanua, wa kuelewa nadhani atakuwa ameelewa. Sasa Simba ni ya saba, inazidiwa na timu sita tu kwa ubora barani Afrika. Ili uishi, ili uwe na kikosi kinachosadifu nafasi hiyo, ni pamoja na kufanya usajili wa kishindo, usajili wa wachezaji wenye profile, wenye wasifu unaolingana na Simba. Hiyo namba moja. Namba mbili, matokeo ya Simba msimu uliopita yameathiri katika usajili. Yameathiri vipi? Yameathiri chanya, kwamba lazima tulete wachezaji 1, 2, 3 ili kuondoa kasoro tulizoziona msimu uliopita kwa ndani ya Simba. Kwa sababu msimu uliopita Simba pamoja na kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku walimaliza na hamna kitu mkononi. Hawana hata kombe la Mapinduzi, hawana kombe la shirikisho la Azam, hawana ngao ya jamii, hawana ligi kuu Tanzania bara, hawajavuka hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa msimu uliomalizika hivi karibuni.
Msimu uliopita.
Maana msimu kusema uliopita waelewe ni hivi karibuni, maana wasifikiri mwaka jana.
Uliomalizika. Nakuelewa.
Lakini ukifuatilia sasa kiufundi, kwa nini Simba wameambulia hamna kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye michuano mingine kama ya ligi ya mabingwa ambayo Simba siku zote lengo lao ni walau kufika nusu finali kwenda juu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu hatua ya robo finali washafanya hivyo mwaka 2018-19, washafanya hivyo mwaka 2020-21, washafanya hivyo msimu uliomalizika 22-23. Kwa hiyo wanaanza kwenda nusu finali. Walikwama vipi? Ndio sababu zilizofanya waboreshe kikosi. Kwa mfano, kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba alimaliza ngapi? Ya pili. Pointi 73. Bingwa alikuwa na pointi 78, mtani wa jadi Yanga. Wamepita pointi 5. Lakini ukiangalia Simba, ukizama ndani zaidi, Simba imefunga mabao 75 katika mechi 30, ambayo inatengeneza wastani wa 2.5 pa mechi. Kwa lugha nyingine, kila mechi mbili Simba kwa wastani walifunga mabao 5. Uwiano huu ni wa juu mno, haujawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Kwa Simba hii msimu uliomalizika ndio best katika kupachika mabao kuliko katika timu zote zilizowahi kushiriki ligi kuu Tanzania bara ikiwemo Simba yenyewe.
Nakuelewa.
Sawa? Lakini katika kuzuia, Simba ndio ilikuwa na ukuta imara kuliko timu zote katika msimu uliomalizika. Iliruhusu mabao 17.
Ya pili ilikuwa Yanga katika ukuta mgumu iliruhusu mabao 18. Sasa inakuwaje Simba wameongoza kwa mabao, Simba wameruhusu mabao machache, lakini Simba haijachukua ubingwa? Why? Ni kwa sababu ilikwamishwa na sare nyingi. Maana Simba ndio timu pekee imefungwa mara moja tu ligi nzima.
Yaani mechi moja
Imefungwa mechi moja na Azam, bao 1-0 kama unakumbuka vizuri. Lakini kilichoikwamisha Simba ikairudisha nyuma ni sare. Sare 7. Walitoa sare 7. Wakashinda mechi 22. Si ndio? Sasa hizi sare zilitokana na nini? Maana tukizungumzia kufungwa sio issue sana. Simba amefungwa moja tu. Bingwa yenyewe kafungwa mechi mbili. Kafungwa na Simba, kafungwa na IF. Sare Yanga walitoa 3, Simba 7. Ukitoa sare 7 maana yake unapoteza pointi ngapi hapo? 2 2 2 mara 7, pointi 14 Umepoteza.
umepoteza.
Kwa nini zile sare zilikuwa nyingi? Ukizama ndani zaidi utagundua Simba walikuwa na character zifuatazo, tabia ifuatayo katika ligi kuu msimu uliomalizika na michuano mingine walioshiriki. Walikuwa na first 11, walikuwa na wachezaji ambao huanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Superb. Ndio ambao mwisho wa siku walizaa kwa ujumla, nazungumzia wastani, wakapata mabao mengi ya kufunga, wakaruhusu mabao machache. Lakini pale ilipotokea wachezaji ambao hutumika mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza wanapokuwa na dharura ama kuumwa ama wanatumikia adhabu, si michuano bwana, unaweza kuwa na kadi za njano ngapi, 3, kutegemeana na michuano husika. Au mwalimu tu akaona kwamba huyu ametumika sana, amechoka, basi ngoja nibadilishe kidogo. Oh. Kila palipotokea namna hiyo, akibadilika japo mchezaji mmoja au wawili wale ambao wamezoeleka kikosi cha kwanza, timu inapata shida kupata matokeo.
Nimependa reaction kuja na oh. Sawa, tuendelee.
Hapa tunazungumzia backup players, yani wale wachezaji ambao kwenye wakati husika hawajaweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza, wako nje, lakini wanatakiwa wawe na kiwango ambacho pindi wakiingia basi wasitofautiane sana na waliopo uwanjani. Kwa hiyo wakiingia wale wengine, wachezaji wote wazuri hapa lazima tusisitize, huwezi kuwa mchezaji katika klabu ya Simba, Yanga, Azam, Singida, yoyote ya ligi kuu ukiwa na kiwango cha kawaida.
Uko na kiwango cha kawaida.
Lakini kwa standard za Simba, matokeo yake kuna wachezaji wakiwa hawapo tu, japo mmoja au wawili, timu inahangaika.
Yaani tafsiri yake ni kwamba aliyokuwa ndani kama anakupa kiwango 90%, anakuja nje afike walau 70,
Sio tu 70, hata 80 plus.
80 pia.
Yes. Na ni kwa sababu unazungumzia Simba, timu ya character za Simba ambayo nimetoka kuisema ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kila mechi wapinzani wanaocheza nao wanafanya kama fainali. Yaani kawaida yake timu ukiwa kubwa kubwa kama Simba, Yanga, Azam, Singida Big Star, kila unayecheza naye mwenzako anakuchukulia kama anacheza fainali. Kwa hiyo wewe ukiumba kidogo tu, wewe unachukulia mwenzako hii ni fainali. Kwa hiyo Simba akicheza na timu yoyote, ukiondoa hizo za juu kama Yanga, hiyo si dabi inajulikana. Lakini wakicheza na Coast, kwa Coast, kwa Simba, wachezaji wanacheza kama wanacheza fainali. Simba kaenda kucheza sijui na IHF, IHF wanachukulia Simba kama fainali mechi yao. Sio, unaelewa vizuri?
Uelewa.
Ndio maana hata vile visingizio sijui unajua tatizo letu bwana, tunakutana na timu zinakamia, hayo maelezo hayana mashiko. Wewe ukishakuwa timu kubwa kila mechi lazima ukamiwe, kwa sababu kuna watu wataka watumie daraja lako. Wachezaji wenu wanakuwa na malengo binafsi, wapitie daraja lako wafanikiwe kimaisha kwenye karia zao. Kwa hiyo mechi zote ni ngumu, wala sio hiyo sio mada ya kujadili. Inajulikana, ndio maana inaitwa Simba. Sasa nikupe mfano. Mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya KMC, Simba kwenye kikosi chao alikosekana Kapombe. Kapombe ni beki mbili. Kapombe ni beki aliyetoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko mabeki wote katika ligi kuu msimu uliomalizika. Alitoa pasi 8. Cheza yake inafahamika, anapanda, anashuka, ni mzoefu, anajua anachokifanya. Alikosekana kwenye mechi hiyo. Simba pale katikati, baadaye ilikuja kuonekana partnership iliyokidhi viwango kwenye ligi kuu, Onyango na Inonga Baka. Siku hii Onyango hakucheza. Lakini huyo mwingine pale mbele pale huwa Simba wakiwa vizuri kabisa katika msimu uliopita, Kanuti na Mzamiru pale hawakosi, kama unakumbuka vizuri. Siku hiyo Mzamiru hakuwepo. Kwa kulikuwa hamna wachezaji watatu, sare 2-2. Upo. Haya. Kuna mechi nataja tu za mfano kwa sababu siwezi kutajia zote, utakula muda utamaliza bando za watazamaji wako. Mechi na Singida Big Stars kule kwenye uwanja wa Liti. Chama hakuwepo, sawa eh? Lakini pia hakuwepo Manula. Manula unajua pamoja na ubora wake wa kazi mama ya golikipa, kazi ya msingi ambayo ni kuzuia mipira isiende wavuni, Manula ndio huchezesha timu, huanzisha mpira uende njia ipi kuanzia nyuma.
Kuanzia nyuma.
Hakuwepo Manula. Maki mwingine sasa, mbona alokuwepo alidaka vizuri tu. Hicho sio kudaka vizuri. Kuna kudaka vizuri alafu kuna kuchezesha vizuri. Sawa eh? Manula hakuwepo, maana makipa wa kisasa aina ya Manula, aina Djigui Diarra, aina Ederson wa Man City, sometimes wanakuwa kama playmaker japo ni makipa. Yaani wao ndo wanachezesha timu wakati mwingine.
Na ushahidi ni kwamba Manula katika nachomekea hapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba simecheza mechi 8, Manula alicheza mechi 6 kwa sababu si aliumia. Hizi 6 hizi yeye alikuwa ni miongoni mwa makipa waliopiga pasi nyingi. Alipiga pasi 113. Tena 25 alizipiga kwenye nusu ya pili ya uwanja. Maana yake aliwapigia kina Ntibazonkiza, kina Chama, kina Baleke, na yeyote aliyemove kwenda kule upande wa pili. Kwa hiyo hapa nazungumzia ubora huu. Hakuwepo. Hiyo mechi ikaisha 1-1. Sawa? Yaani hapa nakupa tu mfano. Mechi nyingine ya mfano naifanya kama ya mwisho, maana zipo 7, mimi nakutajia hizo 3. Mechi waliocheza dhidi ya Mbeya City, uwanja Sokoine, mechi ilisha 1-1 kama nakumbuka vizuri. Ilikuwa shughuli kwa Simba. Kikosini Manula hakuwepo. Manula akiwa mzima, unajua hakosi kuwa golini.
Kabisa.
Sio? Kapombe hakuwepo.
Tena Shomari.
Shabalala hakuwepo. Sawa. Katikati Inonga hakuwepo. Sawa. Pale mbele pale Kanuti hakuwepo. Mzamiru hakuwepo. Chama hakuwepo. Umeona? Mechi kawa ngumu, wamemaliza 1-1. Kwa hiyo unaona hapa kumbe Simba wakiwa kamili, wao wanakuwa hatari. Kukiwa na upungufu japo mmoja tu. Sasa yes, kwa hiyo dhana hii inathibitishwa na matokeo yalivyokuwa.
Kuna kitu kinapungua.
Of course zipo ambazo wamepata sare wakiwa kamili kamili, lakini bado wamepata sare. Sawa? Ikiwemo mechi waliocheza dhidi ya Yanga, alikosekana Kapombe kama sikusema ile 1-1, ile ambayo alifunga Sako alafu ikaja kusawazishwa.
Alifunga Sako ilitimia, ilikuwa 2-1 ile.
Kuna mechi ambayo iliisha kwa sare 1-1, ile ya mzunguko wa kwanza au ni bila bila, lakini ilikuwa sare 1-1. 1-1. Simba alipungua Kapombe nafikiri. Yes. Lakini bado iliisha kwa sare, ila wengine wote walikuwepo. Kwa hiyo simaanishi mechi zote, lakini nyingi katika zile ambazo wali drop points, kuna wachezaji key, ufunguo ndani ya kikosi walikosekana siku hiyo.
Mechi ya 1-1 unazungumzia ni faulu ya Stephen Aziz.
Yes, hiyo hiyo ilikuwa 1-1.
Faulu ya Stephen Aziz.
Ile Kapombe hakuanza. Kapombe hakuanza. Lakini bado ilisha 1-1 kwa sababu wengine nao walikuwepo. Kwa hiyo hii ilichangia. Hii nilichokisema hapa kimeathiri katika mpango kazi wa Mwalimu Robertinho na benchi la ufundi katika usajili, kwamba walete wachezaji ambao wanaongeza ushindani kwenye hizo nafasi uwanjani, ili hata huyo ambaye anaonekana kwenye kiwango bora kwa wakati husika kwenye first 11 akikosekana, huyo anaingia, basi atoe huduma ambayo mwisho wa siku Simba itatimiza mpango wake wa kushinda. Namaanisha hivyo. Haya maelezo yote nilikuwa namaanisha hivyo. Lakini kingine, Simba umetaja michuano mingi sana wanaenda kushiriki, ikiwamo hiyo ya mipya ya African Football League maarufu kama Africa Super League. Inaanza mwezi wa 10, tena itazinduliwa nchini hapa. Hiyo michuano bwana ambayo inahusisha timu 8 kubwa ni kwamba bingwa anaenda kupata ni dola za Kimarekani milioni 11.5. Kwa mbadilishano wa fedha BOT, kwa mfano kufikia jana dola moja ya Marekani ilikuwa ni shilingi 2414 na senti 16. Sawa. Kwa hiyo ukizizidisha hizo mara milioni 11.5 utakuta ni around bilioni 30 hivi. Kwenye bilioni 29 bingwa anapewa hicho kiti.
Bingwa.
Hii sasa inastahili kuitwa kitita.
Kitita cha sasa tuwarahisishie watu kazi.
Yes, bilioni.
Hiyo kwenye 2400 na hizo point tutoe.
Tukitoa
Watumie tu 2400.
2400, hata ukizidisha hizo, zidisha mara milioni 11.5, around bilioni 30.
Kitita hicho.
Kwa sababu wakati mbadilishano wa fedha, nakumbuka computation yake, wakati mbadilishano wa fedha ilikuwa dola moja wiki iliyopita, kwa sababu dola sasa hivi imepanda sana, tunajua ni tatizo la dunia hili, tatizo la uhaba wa dola za Kimarekani. Wiki iliyopita ile kuna siku ilikuwa dola moja ya Kimarekani ni shilingi za Kitanzania 2321 na 2316 na senti 21. Ilikuwa ukizidisha unapata bilioni 26 milioni 993 na laki moja na sitini ilikuwa. Sasa baada ya mabadilishano ya jana, maana yake zimezidi kutoka ile bilioni 26 na milioni 993. Iko kwenye milioni 28, 29 hivi. Kwa taarifa yako Bwana Hussein na watazamaji wako, bilioni moja wasichukulie poa. Bilioni moja unaweka namba moja, unaweka 009 unazichora mpaka kidole kinauma. Na bilioni moja kama kila siku, kwa mfano tu, tumetoka nje ya mada, nagusia tu kidogo ili uelewe bilioni ni nini.
Kwa haraka haraka.
Bilioni moja kama unaamua kila siku wewe unakuwa kwenye TV yako, kwenye kompyuta yako, kwenye simu yako, unasafu Mpenja TV huku unakunywa juice. Alafu kila siku unatumia shilingi 50,000. Utafanya hivyo kwa miaka 54 na miezi 8 ndio iishe bilioni moja. Wewe ufanyi kazi, wewe unaangalia tu, wewe muda wote uko Mpenja TV, Mpenja TV, Mpenja TV, unaperuzi mastori yote tangu Mpenja TV online izinduliwe mpaka waje kujenga bonge la studio lililopo Tabata Magengeni.
Unaperuzi tu. Kula kulala.
Sawa.
Kula kulala.
Kula, kulala na kuangalia Mpenja TV.
Kula kulala.
Miaka 54 na miezi 8 ndo bilioni 1 inaisha. Sasa tunazungumzia takriban bilioni 29, bilioni 30 kwa bingwa wa hiyo michuano mipya. Sasa Simba lazima wakomalie michuano ile. Lakini na hii michuano mingine unatoka kuitaja. Lakini Simba wakijiangalia kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa, nafanya kama kipimo. Siku zote wanapambana wavuke hatua ya robo finali.
Sawa sawa.
Mpaka kuna baadhi ya watani zao wana jina wanaita ambalo mbele na neno robo. Kwa sababu ya robo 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 robo.
Sawa sawa.
Robo ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa, lakini kwa Simba sio kubwa tena kwao kutokana na hadhi yao. Wamepania wavuke, wana Simba, wanachama, viongozi, benchi la ufundi. Kwenye ligi ya mabingwa wanachowaza wao ni kuvuka robo, iwe nusu kwenda juu. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa hii nayo imeathiri kivipi? Unajua msimu wa 2018-19 Simba ilikuwa na kina Okwi, Haruna Niyonzima Fabregas, Hassan Dilunga, Chama pia alikuwepo, Boko, Kapombe, Mzamiru, lakini wachezaji wengine kama Nicolas Jean, kina James Kotei, Medi Kagere.
Kagere Medi
Simba ile ilikuwa imefika robo finali, lakini ilifunga mabao 6, iliruhusu mabao 17. Mabao 6 hao waliyafungaje? Walikuwa wamepiga mashuti kwa ujumla yote mpaka kufika robo finali ile ambayo walicheza dhidi ya TP Mazembe kwa Mkapa wakati wa uwanja Taifa bila bila, Lubumbashi wakafungwa 4-1. Lakini kwenye makundi walikopita walikuwa na JS Saoura, walikuwa na Al Ahly, walikuwa na AS Vita. Simba waliruhusu mabao 17, wamefunga mabao 6, lakini michuano yote katika mechi 8 walikuwa wamepiga mashuti 74. Hapa muhimu nisikilize Hussein na watazamaji wako. Katika mashuti 74 yaliyolenga lango yalikuwa 23, wakafunga mabao 6. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa shooting accuracy na conversion rate. Shooting accuracy ni namna gani mashuti unayopiga. Unafanya jitihada, unafika kwa wapinzani, unapiga mashuti. Hayo unayopiga yanalenga lango kwa kiasi gani? Utagundua kwa asilimia ngapi, ndio tunasema shooting accuracy.
kwa asilimia ngapi?
Maana unaweza ukapiga mengi tu alafu hayana faida yote kwa sababu wote unapiga nje.
Piga mengi unatumbua minazi.
Yes, sasa katika 23 yale ndio waliolenga lango kati ya 74. Hapo nazungumzia shooting accuracy ni asilimia 31 hivi. Hapa tuelewane vizuri hapa. Muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo wakaishia hapo, na kasoro kubwa ilikuwa ni pamoja na mechi za ugenini. Walifungwa 5-0 na AS Vita, wakafungwa 5-0 na Ahly, wakafungwa 2-0 na JS Saoura. Kwa Mkapa wakashinda 2-1 dhidi ya AS Vita, wakashinda 3-0. I mean 4, wakashinda 2-1 dhidi ya AS Vita, 1-0 dhidi ya Ahly, 3-0 dhidi ya JS Saoura. Robo finali kwa Mazembe ndo matokeo nayataja, 4-1, 2-2. Jumla ndo ikaja mabao 17 kwa hayo 6. Simba wakatolewa. Msimu wa 2020-21 Simba wakajiuliza michuano hii tena ligi ya mabingwa, wakafika mbali zaidi, wakafika robo. Lakini safari hii walifanyaje? Walifunga mabao 12, wakaruhusu mabao 6. Kutoka kufungwa 17 wakafunga 6, sasa wakafunga 12 wakaruhusu 6. Ilikuwaje? Kwenye makundi walipangwa tena na Ahly, walipangwa na AS Vita, wakapangwa na El Merreikh kama tunakumbuka vizuri, si ndio? Sasa lakini kwenye robo ndo wakakutana na nani? Na Kaizer Chiefs. Afrika Kusini wakapigwa 4 kwa Mkapa, wakashinda 3-0. Ndio maana matokeo ya jumla hapo unaona yalikuwa mabao 12 Simba wamefunga, wameruhusu mabao 6. Lakini walifikia hapo kivipi? Walipiga mashuti sasa yaliongezeka kutoka 74 ya mwaka 2018-19 wakapiga mashuti 97. Sawa, yote kwa ujumla. Ya kulenga lango kutoka 23 wakapiga mashuti 31. Ndio maana mabao yakaongezeka kidogo yakawa 12 kwa 6. Wakaishia hapo. Bado shooting accuracy sio nzuri kwa sababu mashuti yaliyolenga lango 31 katika mashuti 97. Shooting accuracy ni asilimia hapo inakuwa 31.95, tuseme 32 average. Kwa hiyo wamepandisha kidogo shooting accuracy kutoka 31 percentage kwenda 32. Wakagota hapo. Na mabao pia. Mashuti wamepiga ya kulenga lango 31, lakini mabao waliofunga mangapi? 12. Kwa hiyo unaona hapo nayo conversion rate pia haikuwa ya kushawishi sana. Haya. Ikaja sasa msimu uliomalizika 22-23. Huu tumekubaliana wote, Simba alikuwa na tatizo la backup kwenye wachezaji wanaokuwa nje, ili kukitokea la kutokea waje wafanye vizuri ndani, ilikuwa shida. Lakini wale waliopo walijitahidi vya kutosha mno, kila aliyepata nafasi kucheza. Kivipi? Simba wakaishia tena robo. Robo hii tena wakatolewa, wala tuseme kiheshima. Tukisema kiume tunatengeneza mada nyingine. Mimi natumia basi kiheshima, sio?
Kiheshima.
Kwa sababu
Au tuseme sio kinyonge.
hawakutolewa kinyonge, yes. Tunasema hiyo kwa sababu walitolewa kwa matuta. Matuta yana mwenyewe ni 50-50. Wamecheza na Wydad kwa Mkapa ameshinda 1-0. Away kule uwanja wa Mohamed wa 5 wakafungwa 1-0. Penalti zina mwenyewe wakatolewa. Lakini mabao wakafunga mangapi?
Mabao 11. Wameruhusu mabao 8. Kwa tofauti ya mabao 3. Ukipima na msimu ule wa kina Miquissone, kina Mugalu, kina Tadeo Lwanga, kina Bwalya, kina Hassan Dilunga wa 2021, maana yake Simba mabao yamepungua kutoka 12 imekuwa 11. Na wengineo flag ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa. Sawa ya kuwepo. Umeona? Kwa hiyo mabao yamepungua kutoka 12 imepungua 11. Kwa hiyo imepungua bao la kufunga, mabao ya kufunga. Ya kuruhusu yameongezeka kutoka 6 yamekuwa 8. Umeshaona hapo? Lakini attempt kama timu kwenda kushambulia, Simba hii ndo super bwa. Hakuna Simba nyingine zote ilomaliza msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa. Ilipiga mashuti 104 sasa. Kwa hiyo walikuwa wanafika zaidi. Hii ni Simba ya Robertinho inafika zaidi na wana attempt, wamepiga mashuti 104 ya kulenga lango yakafika 39. Kwa hiyo kutoka yale mashuti 74 ya jumla yakaja mashuti 97 msimu uliopita mashuti 104 ya kulenga lango kutoka 23 yakawa 31, nazungumzia kwa ligi ya mabingwa. Safari yakawa 39. Lakini mabao haba, manake bado kuna tatizo la conversion rate na shooting accuracy, kwa sababu wamepiga mashuti 104 halafu ya kulenga lango yakawa mangapi? 39. Manake bado inacheza mule kwenye asilimia 30 na 30 na. Ule msimu wa 2021 mashuti yale 31 katika 97, sorry tuweke vizuri, ilikuwa ni shooting accuracy around asilimia 38. Lakini hii imeshuka chini kwa sababu wamepiga mengi ila lolenga lango ilikuwa 39. Kwa hiyo sasa hii yote niloeleza kueleza kwamba ndo kuaddress kikosi, kuenda kusolve tatizo hili, kuenda kuaddress tatizo hili la kuwa na kuongeza shooting accuracy, kuongeza conversion rate. Hili linajibiwa na usajili sasa huu waliofanya. Kwa mfano wamemsajili Leandre Wile Onana Esomba, yeye katika ligi kuu ya Rwanda ndio MVP, mchezaji bora.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu.
Kafunga mabao 16, katoa assist 10, mabao 26 kwa ujumla, ambayo yalikuwa ni sawasawa na asilimia 57.77 ya magoli yote yaliyofunga na Royal Sports kwenye ligi ile.
Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.